Baada ya kulazimishwa sare ya bao 1-1 na mabingwa watetezi Al Ahly, kikosi cha Yanga kinaweka nguvu katika mechi mbili zinazofuata dhidi ya Medeama ili kujiweka katika nafasi nzuri ya kutinga robo fainali. Disemba 8, Yanga itakuwa ugenini kumenyana na Medeama FC ya huko Ghana na timu hizo kurudiana tena jijini Dar es Salaam katika uwanja wa Benjamin Mkapa Disemba 20. Hizi ni alama sita za muhimu kwa Yanga ambazo zinaweza kuweka hai matumaini ya kufuzu robo fainali. Al Ahly inayoonekana kuwa timu ngumu zaidi katika kundi D, mchezo ujao watakuwa nyumbani kumenyana na CR Belouizdad. Kimahesabu Yanga inahitaji angalau alama 9 katika mechi nne zilizobaki ili kuwa na nafasi nzuri ya kusonga mbele. Kikosi cha Yanga bado matumaini ni makubwa na hakuna aliyekata tamaa, kwani mechi mbili zilizopita ni wazi zilikuwa ngumu na makosa machache yalipelekea Yanga kukusanya alama moja tu. Baada ya kulazimishwa sare ya bao 1-1 na mabingwa watetezi Al Ahly, kikosi cha Yanga kinaweka nguvu katika mechi mbili zinazofuata dhidi ya Medeama ili kujiweka katika nafasi nzuri ya kutinga robo fainali. Disemba 8, Yanga itakuwa ugenini kumenyana na Medeama FC ya huko Ghana na timu hizo kurudiana tena jijini Dar es Salaam katika uwanja wa Benjamin Mkapa Disemba 20. Hizi ni alama sita za muhimu kwa Yanga ambazo zinaweza kuweka hai matumaini ya kufuzu robo fainali. Al Ahly inayoonekana kuwa timu ngumu zaidi katika kundi D, mchezo ujao watakuwa nyumbani kumenyana na CR Belouizdad. Kimahesabu Yanga inahitaji angalau alama 9 katika mechi nne zilizobaki ili kuwa na nafasi nzuri ya kusonga mbele. Kikosi cha Yanga bado matumaini ni makubwa na hakuna aliyekata tamaa, kwani mechi mbili zilizopita ni wazi zilikuwa ngumu na makosa machache yalipelekea Yanga kukusanya alama moja tu.